Habari, jina langu naitwa Hafidh Mohamed. Leo kupitia video hii nimepanga kushare na wewe mbinu saba au njia saba ambazo unaweza kuzitumia ili kuweza kujitoa kwenye matatizo ambayo unayo. Pengine una matatizo ya muda mrefu au pengine una matatizo tu umepata hapa juzi, lakini hujui namna gani ambayo unaweza ukajitoa kwenye matatizo hayo. Sasa kupitia hii video nimepanga kukueleza njia nzuri ambayo katika hizo njia hakuna tatizo ambalo utashindwa kulitatua. Lakini kabla sijaendelea, ningependa kukuomba jambo moja. Kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli hii, kama ni mara ya kwanza kuona video yangu hii, ningependa usubscribe, lakini pia bonyeze alama ya kengele ili uwe unapata video zangu kila nitakapoposti. Lengo ili tuweze kuelimika kwa pamoja, tuweze kubadilika kwa pamoja, lakini pia tuweze kubadili maisha yetu kwa pamoja. Karibu sana. Njia ya kwanza ambayo inaweza ikatumika kwa ajili ya kujitoa kwenye matatizo au kuweza kupata ufumbuzi wa matatizo ambayo unayo ni kufikiria. Sasa kufikiria, kila mtu anafikiria. Kufikiria sio issue. Issue ni namna ya kuweza kufikiria ili uweze kupata ufumbuzi wa matatizo yako. Kwa sababu unaweza ukawa umepata matatizo na ukajitenga ukawa unafikiria, lakini kumbe kule kufikiria kwako badala ya kuweza kutengeneza ufumbuzi wa matatizo ndio ukawa unajikuta ndio kwanza unaongeza matatizo yako. Sasa namna ya kuweza kufikiria ili uweze kupata ufumbuzi wa matatizo yako ni kufikiria kuhusu ufumbuzi wa matatizo yako. Unapokaa una tatizo, tafakari namna ya kuweza kujitoa kwenye matatizo. Ukiwa unafikiria ndipo utapata majibu ya kukutoa kwenye matatizo. Nasema hivi kwa sababu kuna baadhi ya watu au pengine hata wewe ulishai kukukuta kwamba umepatwa na tatizo. Sasa badala ya kufikiria ufumbuzi wa matatizo, unaanza kufikiria yale matatizo ambayo yatajitokeza kutokana na hilo tatizo ambalo wewe unalo. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu labda amefukuzwa kazi. Sasa anaanza kufikiria, sina kazi, kama sina kazi nitakosa pesa, nikikosa pesa nitakosa pesa ya kulipa kodi ya nyumba, nitafukuzwa kwenye nyumba, nikifukuzwa watoto watakosa kula, nitashindwa kupata pesa ya matibabu. Sasa anazidi kufikiria yale matatizo ambayo yatazidi kujitengeneza kutokana na ile tatizo lake kuu ambao amelipata. Sasa badala ya kupata unafuu kwenye kupata ufumbuzi wa matatizo, anazidi kujiongezea matatizo, kwa sababu mwisho wa siku ataona matatizo mengi na anaweza akapata stress au pengine anaweza hata akawa kichaa, kwa sababu anaona matatizo mengi kwenye kichwa chake, lakini chanzo ni ile tatizo kubwa ambalo limemkuta. Ili uweze kupata ufumbuzi wa matatizo yako, usifikirie namna hiyo. Unatakiwa ukae, sawa, nimeshafukuzwa kazi, ehe, nina kitu gani naweza nikafanya ili niweze kuendelea kusurvive katika kipindi hichi ambao nimetoka ghafla, ninaumwa, labda nifanye njia gani niweze kutoka kwenye ugonjwa, au labda nimekataliwa, nimeachwa, ni namna gani naweza kupona maumivu yangu na kuendelea kumove on. Hiyo ndiyo namna ya kuweza kufikiria ili uweze kupata majibu ya ufumbuzi wa matatizo yako. Kwa hiyo fikiria katika namna ya kuweza kupata ufumbuzi na wala usifikirie katika namna ya kuangalia yale matatizo ambayo yatakayokuja baada ya kukutana na hilo tatizo. Kwa njia hiyo utakuwa hupati ufumbuzi. Hiyo ndiyo njia ya kwanza. Njia ya pili ambayo unaweza ukapata ufumbuzi wa matatizo yako ni kuwa na imani, kuamini kwamba utatoka kwenye hayo matatizo. Unaweza ukawa umefikiria, wakati mwingine fikra zako zinaweza zisikupe majibu ya moja kwa moja, kwa sababu yale majibu ambayo unayapata kwenye kichwa chako ni matokeo ya kwamba hicho kitu kilikuwepo kwenye hicho kichwa. Uliunganisha unganisha doti, mwisho wa siku ukapata ufumbuzi wa tatizo lako. Sasa wakati mwingine unaweza ukakuta akili yako ikashindwa kukupa majibu ya moja kwa moja. Ukiona umeshindwa katika upande huo, unatakiwa uamini kwamba matatizo haya nitapata ufumbuzi wake. Hapa kwa mfano unaweza ukakuta mtu anasema nimepata kazi bila kupanga, au nimepata kazi bila ya namna hivi na hivi na hivi. Sasa huo ni mfano kwamba huyu mtu alipata kazi kwa sababu aliamini kwamba atakuja atapata kazi. Pengine alikaa alifikiria kwamba namna gani anaweza kupata kazi, akakosa kabisa majawabu, ila akabaki tu na imani yake kwamba ipo siku nitapata, ipo siku Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, ipo siku isiyo na jina na mimi nitakuwa wa hivi wa hivi wa hivi. Mwisho wa siku yule mtu akapata kweli. Kwa hiyo hiyo ni njia ya pili. Ukiona umeshindwa kupata majibu kwa njia ya kufikiria, njia unaopaswa kuifuata baada ya kushindwa kufikiria, ukiona umeshindwa kupata majibu kwa njia ya kufikiria, basi njia ambayo unatakiwa kufanya ni kutokuamini kwamba hakuna ufumbuzi wa hayo matatizo, bali ni kuamini kwamba ufumbuzi wa matatizo yako upo na utapata. Njia ya tatu ya kuweza kupata ufumbuzi ni Kutumia njia ya kuweza kuuliza watu, kuwauliza wenzako, kwa sababu kwenye haya maisha kila siku kila mtu anakutana na masaibu yake, kila mtu anakutana na matatizo yake. Tena huwa tunapata matatizo katika nyakati tofauti tofauti. Sasa inawezekana ukawa umepata na tatizo, lakini tatizo ulilopata wewe tayari kuna mtu alishawahi kupata katika kipindi cha nyuma na ameshapata ufumbuzi wa tatizo hilo na amefanikiwa kutoka kwenye hayo matatizo. Kwa hiyo ukiona umeshindwa kupata majibu katika njia nyingine, njia ambayo inapaswa kufatwa ni kuweza kuuliza wenzako. Kuwa makini kwenye hapo. Tafuta mtu ambao unamwamini, ambao una historia naye, jaribu kumweleza matatizo yako, au kama kuna mtu ambao unamfahamu alishawahi kupata tatizo kama lako na ukamwona tatizo lake amelitatua, pia unaweza ukamfuata huyu mtu na ukamwomba ushauri, kumwambia bwana, niliwahi kukuona una tatizo fulani, lakini ulitatua tatizo lako, na mimi tatizo ulilonalo wewe na mimi nimepata, nisaidie njia ili niweze kutatua kwa tatizo lako. Kwa hiyo kama ni tatizo la ugonjwa, atakusaidia alitibiwa hospitali gani au alitibiwa na dawa gani. Kama ni tatizo la biashara, atakwambia alitumia njia gani ili kuweza kutoka kwenye madeni magumu aliyomzunguka au na matatizo mengine yoyote. Kama alikuwa kwenye mahusiano, atakueleza namna alivyotumia yeye ili mpaka ametoka kwenye matatizo. Kwa hiyo ukitumia njia hizo, kuna nafasi kubwa sana na wewe ukaweza kujitoa kwenye matatizo yako. Usikae peke yako. So kwamba umetumia akili zako zimeshindwa kukupa majibu ukaona majibu hakuna, bado kuna watu wana majibu ya matatizo yako. Nenda ukawaulize. Njia ya nne ni kuwauliza washauri. Kuna wataalamu ambao wao ajira yao ni kuwashauri watu ili waweze kutoka kwenye matatizo. Kuna wataalamu katika masuala ya fedha, kuna wataalamu katika masuala ya mahusiano, kuna wataalamu katika masuala ya ujenzi. Yaani kila mtu ana utaalamu wake. Kwa hiyo kama umepatwa na matatizo, basi njia nyingine ambayo unaweza ukatoka kwenye matatizo yako ni kuweza kuwatafuta hawa watu. Kama unaona masuala yako ya fedha hayaendi sawa kwenye familia yako, unapata fedha huzioni, au unashindwa kubuni vyanzo vipya vya mapato, au vyovyote, tafuta mtaalamu ambao anahusika na matatizo kama yako. Kama ni jambo linahusiana na masuala ya afya, mtafute mtaalamu wa afya, muombe ushauri, atakusaidia. Kama ni masuala ya fedha, mtafute mshauri wa masuala ya fedha, atakusaidia. Kama ni mambo ya sheria, kama ni mambo ya malezi, kama ni mambo ya mahusiano, tafuta mtaalamu ambaye anaweza akaweza kutatua tatizo lako. Na ukiwa unamtafuta mtaalamu huyo ili aweze kukushauri, zingatia kwamba lazima awe ni mtaalamu katika tatizo ambalo wewe linakusumbua. Hiyo ndio njia namba 4 ambayo unaweza ukaitumia ili uweze kutoka kwenye matatizo yako. Njia namba 5 ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yupo kwa lengo moja tu, kuweza kutusaidia sisi viumbe wake, sisi waja wake. Kwa hiyo kama unaona matatizo yamekuzongwa, umejaribu kutumia njia zote hizo ambazo nimezitaja hapo nyuma, lakini unaona bado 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 hupati ufumbuzi wa matatizo yako, basi wala sio kwamba ndio mwisho. Unaye Mwenyezi Mungu. Tenga sehemu, kakae ukiwa mtulivu, ukiwa uko peke yako, zungumza na Mwenyezi Mungu, mtajie matatizo yako, muombe msaada akusaidie, atakusaidia na utatoka kwenye matatizo yako bila shaka. Sita ni usomaji wa vitabu. Hivi vitabu huwa ni ufumbuzi wa matatizo. Unaweza kukuta mtu ameandika kitabu kwa lengo la kutatua matatizo ya watu ambao hawajui jinsi gani ya kufanya biashara. Kuna watu wameandika vitabu lengo lao ni kutatua matatizo ya watu ambao wamekata tamaa. Kuna watu wameandika vitabu lengo lao ni kutatua matatizo ya watu ambao wamevunjwa moyo katika mahusiano yao kwa mapenzi na wamekuwa na stress. Kwa hiyo wameandikiwa vitabu ili waweze kujitoa kwenye stress ambazo zimewazonga na zinawaumiza. Kwa hiyo njia nyingine, ukiona umekosa solution, umekosa ufumbuzi wa matatizo yako, tafuta kitabu ambacho kitaelezea mambo yanayokuzonga. Soma, ndani yake kuna solution. Hizo ndio njia ambayo unaweza ukatoka kwenye matatizo. Usije ukakaa tu ukaona kama hakuna ufumbuzi wa matatizo yapo, njia zipo nyingi na ndio hizo nimezitaja. Lakini njia nyingine ya saba ni kuwa na subra. Wakati mwingine hizi njia zote nilizozitaja unaweza ukaona unazitumia ila upati majibu. Pengine umefikiria upati majibu, umekuwa na imani upati majibu, umeenda kuuliza watu upati majibu, umeuliza washauri upati majibu, umemwomba Mwenyezi Mungu upati majibu, umesoma vitabu upati majibu. Usione kwa kuwa nimetumia njia zote hizo ukakata tamaa ukaona upate. Hapana, wakati mwingine majibu huwa utayapata kwa kuwa na subira. Utapewa majibu yako katika muda mwafaka. Sasa muda ambao unataka wewe kupata majibu pengine sio muda mwafaka, ni muda ambao ukipewa hicho unachokitaka utaingia kwenye matatizo zaidi. Kwa hiyo Hapo Mwenyezi Mungu amekuonea huruma na ameona ya mbele na anakutakia mema, na ndio maana anaweza akakusubirisha kidogo. Ukifika ule muda utaanza kuona yale majibu ambayo unayataka unayapata. Kwa hiyo njia ya saba, hakikisha unakuwa na subira unapokuwa ukitafuta ufumbuzi wa matatizo yako. Usiwe na stress wala usipanic. Mpaka kufikia hapo niseme tu kwamba nimefikia mwisho, lakini kama umependa mpaka kufikia hapo niseme kwamba mimi nimemaliza. Sasa ningependa kusikia kwako. Kama una swali lolote kuhusiana na hii mada, ningependa uandike kwenye comment hapo na mimi nitapitia ili kwa pamoja tuweze kujadiliana. Lakini pia kama umependa video hii na umejifunza kitu kupitia hizi njia saba ambazo za kuweza kujitoa kwenye matatizo, ningependa usubscribe, lakini pia ulike pamoja na kushare video hii kwa marafiki. Lengo ni lile lile ninalosema kwamba tuelimike, tuweze kubadilika, lakini ili tuweze kubadili maisha yetu. Mpaka kufikia hapo, ningependa kusema kwamba change yourself, change your life. Thank you.